Anataka kukinaishwa zaidi kuliko kuamrishwa. Kisitumike kifua zaidi, itumiwe akili zaidi. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kwenye Musnad Imam Ahmad, alipokuja yule kijana akaingia msikitini, Mtume yuko na masahaba zake, akamwambia idhan li fi zina ya Rasulullah, niruhusu mimi nizini, siwezi kujizuia mimi, nipe ruksa nizini. Neno kubwa hili, zina imekatazwa kwenye Qur'ani. Huyu anakuja simama tena anamkabili Mtume, ambia idhan li fi zina, nipe ruhusa nizini. Masahaba wote, shenzi gani huyu, mbona huyu ana adabu? Mtume akaona huyu jamaa atakula kichapo hapa kicheza, akasema udhunuhu ilayhi, msogezeni karibu kwangu. Kila kile akisonga Mtume asema udhunuhu ilayhi, udhunuhu ilayhi, hatta asnada rukbatayhi ila rukbatay nabii sallallahu alaihi wasallam, akaletwa karibu mpaka miguu yake ikashikana ikaegemezwa kwenye magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jitu la penda zinaa, na Mtume alikubalia mpaka miguu yao inakuwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia Ibn Mas'ud iqra alayhi wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mtume aliona huu umri ulionao lazima tucheze na akili yake, tumkinaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia atadhanhu li ummik, waonaje, waruhusu mamako afanyiwe zina? La, fidaka abi ummi, tauwa mimi. Aha, libintik la, liamatik la, liuktik la. Mtume amwambia hii zina sawa, tutakuruhusu, lakini waonaje na mwingine azini na mamako? Hakuna. Hakuna eh. Kila akisema hakuna, ile zina inaanza kuwa mbaya kwenye akili yake, anaichukia, manake anaona huyo mamangu sasa hivi atabebwa, huyo dadangu, huyo binti yangu. Ikafika mahali mpaka yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona ashaelewa huyo. Thumma madha faala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alafu Mtume akafanya nini? Wadaa yadahu sharifa, mkono wake mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akauweka ala sadri hadha shab, kwenye kifua cha barobaro huyu jipenda zina. Mtume akaweka mkono kifuani akasema, Allahumma ighfir dhamba wa ahsin farja wa tahir qalba, e Mola, msamehe dhambi yake hii na ukisafishe kifua chake kipende mazuri kisipende uchafu, na ulinde uchi wake usiende kwenye zinaa. Jamani, anayemwombea dua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi limtoke mtu neno tu kwa bahati mbaya, pengine hakukusudia, usikie maradhi atakayoshuka, kafiri huyo, nani huyo. Lakini Mtume hakumkufurisha, alimleta akamkinaisha, akamwonyesha ubaya wa zina ni nini, na baada ya hapo yule akarudi salama, kwa sababu akili ishakubali kuwa zina ni mbaya. Sisi mara nyingi twakemea tu, lakini hatukinaishi mtu, hatumpi neno la kukinaisha. Khalid lafahamika, ndio pale atakuwa mzuri kwako. Akiwa chuo kikuu anakuwa kiongozi wa fasadi zote, kwa sababu yeye hakukubali kiakili, alikubali kwa nguvu za baba anazomtendea mwanawe. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni somo hili la Ibrahimu kumwambia fandhur madha tara. Hapo ndio akasema ya abati fa'al ma tu'mar. Na ni somo kwa mtoto kwamba amini kama kijana katika maisha yako hakuna anayekutakia kheri kama mzazi wako. Mtoto yoyote hapa duniani aamini hakuna mpenzi wake kama wazazi wake, hakuna anayekutakia mazuri kama nani? Kama mzazi.
Analokulekeza mzazi wako ndani lina nini? Lina kheri. Kuwa mtiifu kwa wazazi wako. Ikiwa huyu anaambiwa jambo kubwa, kuchinjwa, lakini madamu ni babangu, najua babangu hanitaki shari. Ya abati fa'al ma tu'mar, babangu fanya kama ulivyoamrishwa. Wasema wanavyoni wa malezi hapa, Ismaili amefanya amali mbili. Ya abati fa'al ma tu'mar, amefanya amali mbili kwa wakati mmoja. Kwanza taata if'al, kule kumruhusu babake amchinje ni taa liwalidihi, amemtii mzazi wake. Ma tu'mar, amri hii haitoki kwako, yatoka kwa nani? Kwa Allah. Amemtii na nani? Allah. Ndio Mtume akasema ridha Allah fi ridha walidain wa sakhtullah fi sakhtil walidain. Radhi ya mzazi ya wazazi ya Allah iko kwenye radhi ya wazazi, na hasira ya Allah iko kwenye hasira ya wazazi. Jamani vijana, asikushawishi mtu akakuonyesha anakutakia mazuri ambayo mazuri hayo hajakutakia mzazi wako. Wallahi, mzazi kwa mabaya unamfanyia yeye anakutakia kheri. Wasema kuna kijana mmoja alikuwa akiishi na mamake. Mama amezeeka mpaka hawezi tena kuondoka kitandani, amekuwa mtu mzima. Kijana amechelewa kuoa, manake alikuwa akifikiria nikioa isije nikapata mke ambaye haelewani na mamangu, mamangu ni huyu. Lakini mwisho mama akamwambia, sitokuwa radhi nife na wewe hujaoa mwanangu, umri unakwenda huo. Akaoa. Na ndio katika Uislamu haitakikani tashaum, tunatakikana tuwe na nini? Tafaul. Ule ukorofi aliojipigia ukaja ule ule, akaja mke kisirani kweli pale nyumbani. Yule akienda kazini akirudi aelezewa mashtaka, mamako leo amenifanya hivi, mamako amenifanya hivi. Siku moja ikafika ule bwana na tafashi zake za kazini, alipokuja shetani yuko juu. Yule mwanamke amwambia, ni mawili, atakaa mamako hapa ama nitakaa mimi, chagua, mimi nimeshindwa kuishi na mamako. Yule bwana alimweka mamake mgongoni. Wanasema kwao kuna msitu ambao kuna mbwa mwitu wengi sana. Akasema, mama bwana, nimeoa sina raha ya mke, tatizo ni wewe, wewe ushakula maisha yako. Vijana kule Mombasa ushakula chumvi, ushamaliza chumvi yako, anza kutokea. Akenda akamtupa, akarudi nyumbani. Lakini kuingia kwenye ile nyumba kukiona kitanda cha mamake, ni kijana muumini, huzuni ikamjia, nafanya nini? Akaanza kujuta, yualia, naenda kumtupa mamangu mwenyewe aliwe na mbwa mwitu. Mkewe amnyamazisha, hataki, amwambia mke kwenda. Akachukua nguo akajifunika funika, ili akienda kumbeba mamake, mama asije akakataa, ajibadilishe sura ili mama aweze kutoka naye kule msituni. Alipofika karibu ya mama kwenda kumwokoa, mama kumuona ni mtu na hajamuelewa ni nani, alivyojifunika funika, akamwambia, mimi ni mtu mzima, nimeishi miaka ya kutosha, usinisaidie mimi, nenda ukamweskoti mwanangu, kuna mbwa mwitu wengi wasije wakamdhuru nani. Tuko pamoja jamani? Sijui nimeeleweka. Mama amwambia, afikiria ni mtu mwingine yuaja kumwokoa, amwambia wachana na mimi, mwanangu ameondoka hapa na huu msitu naona kuna mbwa mwitu wengi wasije wakammaliza mwanangu, nenda ukampe eskoti mwanangu afike kwake salama. Ni mfano kwamba hakuna mwenye huruma na wewe kama mzazi wako. Chukua nasaha za wazazi, achana na chochote kitakachotoka nje ya wazazi wako. Unapojipata jipya, basi rudi kwa wazazi wako kwanza, kwa sababu yote, ili wewe uwe na maisha mazuri katika ulimwengu. Ambalo hufai kumtii mzazi ni jambo litakalomkasirisha nani? Allah.
Lakini madamu linamridhisha Allah, basi moja kwa moja kuwa mtiifu na Allah la yudhi'u ajra almuhsinin. Wanasema katika mambo yote malipo yake yanalipwa akhira, lakini ila jambo la mzazi malipo yanaanza wapi? Duniani. Wewe utakapowakorofisha wazazi kabla hujaondoka hapa duniani, kwanza utayaona yale mateso uliyomfanyia mzazi wako yatakurudia katika maisha yako. Hivi ndivyo alivyokuwa Ismail. Jamani, wewe kama unaamrishwa mambo madogo na unakataa, Ismail aliamrishwa kuchinjwa na aliridhika, kwa sababu akijua ni mzazi wake, mzazi wake hatomtakia shari. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Lakini pia twapata mafunzo ya imani aliyokuwa nayo Ismaili, pamoja kwamba yeye ameamua kumtii mzazi, lakini ajua hana nguvu ya kufanya taa wala kuepuka maasi isipokuwa itoke kwa nani? Kwa Allah. Asema insha Allah. Maisha yako yote pamoja na mafanikio yako, amini mafanikio haya yanatoka kwa nani? Kwa Allah. Usimsahau Allah katika maisha yako. Usijikute umekuwa katika hali unaweza kuendesha maisha yako vizuri, familia yako, kazi zako zimefunguka, ukasema nataka nini? Una haja kubwa. Ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah, nyinyi bado ni mafukara, mna haja kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Nabii Allahi Musa na neema aliyokuwa nayo ya nguvu na neema ya imani aliyokuwa nayo, lakini Musa ya kuweza kujizuia na uchafu, lakini Musa pamoja amwambia Rabbi ima anzalta ilayya min khairin faqir, bado mimi ni fukara wa kheri zako na zihitaji kheri zako. Vijana, tuweni karibu na Mola wetu Allah. Isifike mahali ukajiona kwani kuna nini? Kama yule bwana mmoja aliwaambia wenzake maskani, kuanzia kesho mimi bana sitotembea tena na miguu, naenda kununua farasi. Wenzake akamwambia basi sema inshallah. Sema hela mfukoni, inshallah nini tena? Hakuna hela, zipo. Anaambia sema inshallah. Yule bwana asubuhi alielekea sokoni mjini huko, njiani huko sokoni twa vijijini, jamaa wakamtia skuli vibaka, wakasnip ile wallet yake, wakaisnatch. Mnada umeanza wa farasi, yaongeza bei tu, ajua hela iko. Mpaka aliambiwa farasi ni wako, akitia mkono mfukoni hamna, pochi limeenda. Asema inshallah poti limepotea hili sasa. Aipeleka aiweka ai misplace inshallah. Sasa kabidi arudi na hana farasi, hana chochote. Maskani jamaa ambaye alisema uji na miguu na farasi, asema niliamka mapema inshallah, nikaanza safari inshallah, nikaingia sokoni inshallah, nikashinda mnada inshallah, lakini waliniibia pochi inshallah. Too late. Ulipo ihris ala ma yanfauka wasta'in billah, mweke Allah karibu na wewe, kwa sababu yeye yuko karibu na wewe min hablil warid, kuliko mishipa yako ya shingo. Usiwe mbali na Mola wako Allah. Lakini ni katika somo kwamba jamani, Ismail kukubali hili na
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.